Najua iwahusu, lakini we said we are walking this journey together. So finally, I got closure about my mom. But it's not what I would have expected. But heri kujua hata kama ni bad news, roho yangu itulie kuliko kukaa kama sijielewi. Long story short, my mom is dead. I talked to somebody who really knows her well. My mom is dead. Na nimejua mpaka mahali amezikwa, amezikwa kwa cemetery. Ni cemetery ama ni cemetery? Kizungu si mnajua tunatumianga yenu. Alizikwa kwa cemetery huko Nkubu. So mwenye alikuwa ananiambia, nikamuuliza kama ni zile kaburi za kununua, like I would go there and find her, ama ni zile kaburi zenye after some time zinakuwa recycled. Of course ni hizo kaburi za kuwa recycled, but I promised myself when I go to Meru, nitaenda hapo niweke tu maua. Sijui ni gani exact, but I'll just go and raise some flowers for yani tu heart yangu iridhike. So mamangu is dead, but heri kujua, hiyo kujua amekufa imenipatia closure kuliko kukuwa na shangaa kama mamangu aliniacha na hajaitamani kuniona. And she didn't die a natural death, aliuliwa. So mwenye kuniambia aliniambia after madhangu amekosana na budangu juu walikuwa wanauza nguo za mitumba pamoja. They used to work together. So when they broke up, madhangu akakuwa sasa hana kazi, ndio akaanza kuingililia ulevi. Ikafika to a point she started selling alcohol. Alikuwa anauza pombe. Sasa huko kwenye alikuwa anauza pombe, budangu alikuwa anamraundingi, anamuona wo ingine ya ajabu. Like he used to beat the hell out of her. So siku moja akamraundingi, akaenda akamtandika wo ingine mpaka alikuwa anamkanyagia chini, anampiga mateke kama amelala chini. But now my mom hakuendanga hosi juu alikuwa mlevi. Yeye aliendanga akaingia kwa nyumba akalala. Venye alilala, watu hawajamuona 3 days wanashangaa kwani Gacheri ako wapi? 'Cause my mom alikuwa anaitwa Gacheri. I have a name tattooed here, Virginia Gacheri. So watu wanashangaa kwani Gacheri hajakam hivi 3 days, kwani ako wapi? Sasa walevi wenzake wakaamua kwenda kumtafuta. Sasa venye walienda kumtafuta kwake wakapata amepass. Sasa venye walipata amepass, sasa si ni story na makarau nini nini, but now that time unajua mzae alikuanga na kakitu, na mimi nawaambianga hii Kenya bora if you have money you can walk away from anything, from any injustice or anything. Na ndio maana nilikuwa nashangaa every time nikiendea maanko zangu ama maanti zangu niwaambie story ya madhangu, wananiambia si hatutaki maneno, si hatutaki maneno na budako, hatutaki shida na budako. Mpaka sasa ikafika to a point nikajiuliza ama kuna kitu yenye wanajua yenye wanaona wakiniambia nitaguruka na yeye. Juu unajua mimi ni mogoroki, naweza guruka na yeye vibaya sana. Anyway, so now nilikuwa naambiwa after my mom died, au baby daddies wake hakuna mwenye alitaka kutake responsibility ya kumzika, yani juu ako na baby daddy watatu. Madhangu naye alikuwa moto wa kuotea mbali. So hakuna mtu mwenye alikubali kutake hiyo responsibility ya kumzika. Alafu pia familia yenye anatoka ilikuwa ishasambaratika. Like to me, I have decided if there is one thing that I have sworn in my life right now, I am going to break generational curses of my family because I come from a very broken home. Kwanzia maanko, maguka, wazazi, I come from a very broken home. If there is one thing that I've sworn, I won't let my babies come from a broken home. Yani mi sitakubali mtoto wangu akuwe na trauma za parenthood ama za where they come from. So I have to work hard. Mi sina ushago, so lazima nitafute pesa ninunue shamba, nijenge, watoto wangu wapate place ya kuitanga home. Juu kama hao watu venye hawani, like sahii, kama sisi kuna shamba ya shosho hapo mahali tumelelewa. Lakini hiyo shamba mimi siwezi enda nichune nduma hapo juu kuna anko yangu mwingine anajifanyanga yeye ndio alirithi hiyo shamba. Lakini niko 100% sure nikadedi saa hii hawawezi kosa kunipea mahali pa kuzikwa.
So I'm not going to pass on this. Change begins with me. Yani hizo generational curses za familia yetu, I'm breaking them. I have to make sure my kids have a home to go to. I'm gonna make meaningful relationships. Ndio hata wale watu wenye na introduce kwa maisha ya mtoto wangu, mtoto wangu akuwe anajua it's somebody they can count on maybe when I'm not there anymore. But I come from a very broken home. Wacha nikuambie. Unaona mtoto kukua hajijui, like you don't know yourself. You know, like me sahi ndio ninajijua. Like I am trying to know myself, to find my family, to know my background, nijue mi ni wa clan gani, nini. Juu hii ni town, unaweza kutana hadi na kazini yako upate mmeoana. So yani hakuna kitu traumatizing for anyone to go through kama kukua hujijui. Sahii ndio mnajaribu kujijua. Na hizi ndio vitu zenye zilikuwa zinachangia hata na abuse drugs na kunywa pombe. Alafu one thing about hizi vitu, whatever you're running away from, unaenda kujificha kwa pombe, kwa drugs. It doesn't matter utakunywa 20 years ama 50 years. Hizo vitu zenye nilikuwa natoroka bado zimekuwa zimeningoja. Now I'm handling them sober head on. Sasa ndio na deal na shida zangu zenye zilikuwa zinanifanya nilewe. So the higher you forgive, the higher you start looking for yourself, the better for all of us, so that you don't bleed into other people. Anyway, so when my mom died, no, none of her baby daddies took responsibility ya kumzika. Familia yake nayo pia it was already a broken home, juu pia yeye akona. Yani kwetu tuseme kwetu hakuna mtu ana step sister, step brother. Wanakuanga na hiyo kispiriti ya kuoa, anafukuza, anaoa, anafukuza, anaoa, anafukuza. So our kids are scattered anywhere. So madhangu aliachangwa hosi, akazikangwa na gava huko cemetery ya place ingine inaitwa Nkubu. It's not what I would have wanted to hear, but closure is closure at the end of the day. Sahii nimeridhika, nimejua si eti mamangu alinikataa, ama mamangu alinitoroka, ama mamangu anipendi, ama mamangu anijali. Juu niliambiwa madhangu alikufa nikiwa na 3 years. Unaona? So nimepata hiyo closure, nimeridhika. Sahii najua sina mama na sitoipata mama. Mimi ndo nikikuwa mama, I become a better parent. But I've heard so many good things about my mom. Ile perspective nilikuwa nayo kwa kichwa yangu kumuhusu, sahii imechange. Alafu nimemforgive. Like, nikuwa yes, ninampenda na nikuwa na crave ya nimjue tu, nimuone, nimuhug, nimuulize maswali because I have so many questions, but I have let it go. Nimeitoa moyoni, nimemsamehea. Juu the people that I'm interacting with wa home sahii, they have so many good things to say about her. Ndio kuna ubaya yake moja moja, lakini kila binadamu ako na ubaya wake moja moja, but mazuri yake inazidi ubaya wake. Yani everybody is talking, she was a good woman, alikuwa na roho safi, amelea watoto wa watu wengine wenye hata si wake. Yani they have so many good things to say about her. So nilikuwa nashangaa, kwani mi mamangu hanipendi? Kwani mi mamangu atamaningi kuona mtoto wake? Kwani mamangu nini? Yani nilikuwa na maswali mingi, lakini hizo maswali nimemaliza, nimeridhika, nimemsamehea. Nimejua story yote, it's not her fault that she didn't bring me up. Kisirani yote ililetwa na mzae wangu, so nimemforgive and I love her to death, hata kama sija get time ya kumumeet, kuinteract na yeye. I'm still trying to dig more about her, najaribu kuona kama kuna mtu anaweza kuwa na picha yake, na nimeambiwa tunafanana copyright. Like wananiambia mimi na mamangu tukiekwa hivi. Na ndio maana nilikuwa naangalia watu wetu, side ya budangu. Juu wanakuanga weusi tititi, alafu wako na sura zinakaa venye wanataka. Na angalia hivi nashindwa, hawa watu wanakuanga wetu kweli. Kumbe bado madhangu ni mali safi wewe. Mafurumba nya nazo. Mazee, I love my mom to death. I would have hoped that she was alive and well and we got to meet each other, but mambo ya Mungu nayo ni mambo ya Mungu. Anyway, me as of now nimepata closure, so hiyo story ya kutafuta mama yangu imeisha. But now I am working on other cases. I've just found out I have 4 brothers and 2 sisters. Na mimi ni last born wa mama yangu ya 7 siblings. So sahii nina dig dig hao wengine nao nione kama kuna wenye wako hai, kuna wenye wamededi, like pole pole tu. I will keep you guys updated. We started this journey together, lazima tuimalize together.
Together. But you know what, if you love your mom na ako hai, walai, mtumie hiyo pesa yako, hug them tighter, tell them you love them.